CCM oye! Samia oye! Mheshimiwa mzee wangu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dar es Salaam, mzee wangu Abbas Mtemvu, wajumbe wa Secretariat ya Chama cha Mapinduzi, katibu wetu wa Chama cha Mapinduzi, mneki wetu, wajumbe wote wa halmashauri kuu, viongozi wote waandamizi. Nimefurahi sana kuona rafiki zangu wa utotoni hapa. Kama ambavyo wenzangu wamesema, na mimi kwa dhamira yangu ya dhati namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa siku ya leo. Ni bahati kubwa sana na kwa ridhaa yake Mwenyezi Mungu ndio tumesimama hapa. Lakini pili, nimshukuru sana mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye pia ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa imani kubwa na kupitia mfumo wa chama chetu, kamati kuu, halmashauri kuu ya taifa, sisi ikaonekana kwa sasa basi tuwajibike kwa nafasi hizi ambazo tumekabidhiwa na wenzangu. Mheshimiwa mwenyekiti wa chama ndiyo mkuu wa chama. Sisi katika sekretarieti tunasimamiwa na Mheshimiwa Balozi Dr. Emmanuel Nchimbi. Na leo alitamani sana kuwa hapa, lakini amepata wageni wa kimataifa kutoka nchi rafiki na ilionekana kikao kitachukua muda, akatuomba akatuelekeza tufike sisi hapa. Mheshimiwa Makalla amesema, Mheshimiwa Gavu amesema, kwa nafasi yangu kama naibu katibu mkuu Tanzania Bara, si mtu wa majukwaa sana, kwa sababu kwa mujibu wa katiba kazi yangu ya msingi ni kusimamia utumishi na utendaji ndani ya chama. Niwaahidi kwamba nitawajibika kwa kadri Mwenyezi Mungu atakavyonijalia kuhakikisha utendaji ndani ya chama na utumishi basi unaakisi ukubwa wa chama chetu na watendaji katika jambo kubwa ambalo Mheshimiwa Rais ameelekeza. Anataka utendaji uwe na heshima inayostahili ndani ya chama chetu, kuanzia ngazi ya taifa mpaka ngazi ya mwisho kabisa ya shina. Sasa kama mtu ana akili timamu, baada ya kumsikia Jokate, kumsikia Ally Hapi, kumsikia mwenzetu aliyepewa kazi ya kutuongoza sisi wageni Mheshimiwa Gavu, kama kuna mtu amemsikia mwenyekiti wa chama kamsikiliza Makalla, maana yake mziki umeanza. Na mimi nataka kusema kama kuna mtu alikuwa hamuelewi vizuri Mheshimiwa Rais mwenyekiti Dr. Samia, hii safu ni ujumbe tosha. Mimi nimefurahi sana kuwaona ndugu zangu hapa, Mzee Mbonde, Mzee Mtulia, nimefurahi sana kuwaona. Chama Saidi Side, nimemwona bosi wangu alikuwa mwenyekiti wangu wa vijana wa mkoa, ndugu yangu Aluse Gamba, ndugu yangu Bwanga, sijamuona kakaa wapi, lakini tulikuwa wote. Na mimi niseme tu, mimi nilizaliwa Kariakoo Uhuru hapa. Kwa hapa nimerudi nyumbani kabisa. Chama chetu chini ya uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan mwenyekiti wetu hakina namna nyingine zaidi ya kusimamia maendeleo ya nchi yetu, na ndicho ambacho serikali ya awamu ya sita imefanya. Hatuna uhaba wa uthibitisho wa utekelezaji wa ilani. Tembea nchi nzima, si kwamba changamoto zimekwisha, lakini kasi ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan Kwenye kutatua changamoto zinazowakabili wananchi. Hakuna mtu asiyejua dhamira safi ya serikali. Kwa hiyo kazi yetu kama alivyosema mwenezi ni kujipanga na wana CCM tuwe na kujiamini. Kuna maeneo wana CCM wanatishwa kitotototo. Tusikubali kutishwa na yoyote yule. Vijana, mimi nakumbuka sana hapa mwenyekiti Songolo, Saidi Sida wanakumbuka, tulipiga marufuku watu kutishwa hapa mjini. Ilikuwa marufuku kabisa kutishwa. Mtu akitaka aje kwa ustaarabu. Vijana lazima tusimame kukilinda chama, na ndivyo kanuni ya Umoja wa Vijana inavyosema. Na mmepata katibu mkuu imara, mwenyekiti imara, viongozi imara. Umoja wa Vijana tuna jukumu la kulinda viongozi na mali za chama. Jumuiya zetu zinaimarishwa sana. Sasa tuseme tu, mwaka huu wa uchaguzi, Mheshimiwa Hapi hapa amesema wote sisi tuna dini zetu, tuna madhehebu yetu, lakini CCM sio dhehebu. CCM ina kazi ya kutafuta dola. Kwa hiyo katika kushika dola hakuna kubembelezana, hakuna mjomba wala shangazi. Tukimaliza kushika dola serikali za mitaa, tukimaliza kushika dola uchaguzi mkuu, tutakuja tutakaa mezani, tutakunywa kahawa. Na jambo hili wala halina mzaha. Lakini kama wenzangu walivyosema, Mheshimiwa Rais ni muasisi na muumini wa maridhiano, mapatano na uvumilivu na demokrasia ya kweli. Tungeomba wote uwe ndio mwelekeo wetu mpaka vyama rafiki. Lakini pale ambako mtu atataka kwenda vinginevyo, sisi huku haswa kwenye sekretarieti hii utaalamu huko wa kutosha wa hayo mengine. Lakini tutakuwa wavumilivu kwa sababu mwenyekiti wa chama chetu anaamini katika hilo. Lakini ushindi wa CCM ni lazima, wala halina mjadala. Kwa hiyo viongozi wote tushikamane. Nimeshukuru nimeona makada wetu, makamisa wetu ndani ya dola, lakini wote ni makada wazuri, madisi wote ni watu tunaowafahamu wenye uwezo. Na Dar es Salaam nilikuwa namwambia mzee wangu mzee Mtevu, sasa hivi inavutia sana. Mkutano huu umetayarishwa haraka sana, lakini una mvuto mkubwa sana na ni ishara kubwa ya uhai wa chama ndani ya mkoa na utulivu ulioko ndani ya mkoa. Na kupongeza sana mwenyekiti wa chama wa mkoa na timu yako kwa kazi kubwa inayofanyika na mikoa mingi nchini. Viongozi ni imara, wanafanya kazi nzuri pamoja na watendaji katika ngazi zote, na sisi kama chama makao makuu tutaendelea kuwaunga mkono na kuwasaidia ili tuweze kufikia malengo. Niwashukuru sana wana Dar es Salaam kwa kutupokea. Tunachoahidi ni kuhakikisha tunafanya kazi kwa kujitoa, kukilinda chama, kuhakikisha chama kinakwenda mbele, na katika ngazi zote, chaguzi zote tunashinda. Niwapongeze sana kata zile tulizorudia Kimbiji na maeneo mengine nchini ambako CCM imeshinda kwa kishindo, kwa utulivu na kwa sababu ya mapenzi makubwa ya Watanzania kwa chama chao cha Mapinduzi. Mimi niwashukuru sana.
Najua muda wenyewe haujakaa vizuri kwa sababu kuna watu inabidi wawahi ibada. Nirudie kuwashukuru kwa niaba ya katibu mkuu, na sisi tuwape salamu kwamba kwa mapokezi haya mmetutia nguvu sana, na tutaendelea kufanya kazi kwa nguvu sana kwa uhai wa chama chetu. CCM oye! Asanteni sana kwa kunisikia.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.